Okay, ambaye unaandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, Jesus. Kuzitambua dalili na nyakati za kushambuliwa kiroho. Unaandika kuzitambua dalili na nyakati za mashambulizi ya kiroho. Tutaongea siku ya leo somo linalozungumzia dalili na nyakati za mashambulizi ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa pana dalili, amen, na pana nyakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye somo hili unaandika, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utazijua dalili. Halo. Cha pili, utajua nyakati ambazo mashambulizi huja. Utazijua dalili, yani ukiona baadhi ya mambo utajua kwamba hizi ni dalili za mashambulizi, yani niko kwenye mtego, wameniseti kwenye 18. Na hii Bwana Mungu ni siri kubwa sana ya ushindi wa kiroho. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nataka nifundishe siri ya ushindi wa kiroho. Yaani kuna vitu ambavyo mwana wa Mungu akisesi, akihisi, akishahisi ya kwamba hali si sawa, akiingia kuomba anakuwa amevuka mtego. Sinaongea na wewe mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namba 2 unayeandika, tutajifunza nyakati ambazo mashambulizi huja. Halo, utazijua. Namba 3, jinsi ya kushinda mashambulizi. Namba 3 tutajifunza kwenye somo hili jinsi ya kushinda nini hayo mashambulizi yanapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mashambulizi ya kiroho ni halisi. Shetani hushambulia roho, nafsi, mwili. Unaandika, mashambulizi ya kiroho ni halisi. Shetani hushambulia roho moja, nafsi mbili na mwili tatu. Si unanielewa? Shetani anashambulia mambo mangapi? Roho, nafsi, mwili wa mtu ili kumtenganisha na Mungu. Lengo la mashambulizi haya ni kumtenganisha mtu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbili, lengo la pili, kumvunja moyo. Halo. Lengo la pili ni kumvunja mtu ajiona amezaliwa kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ajiona amekuja duniani kusindikiza watu. Ajiona yeye kama ndiye mbaya kuliko watu wote. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ajiona kwamba yeye ndio masikini ambaye hawezi kuinuka. Lengo ni kumvunja mtu moyo, kumfanya mtu akose imani na Mungu. Halo? Lengo la mashambulizi huja kumfanya mtu akose imani na nani? Kanisa, naongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumfanya mtu akose imani na nani? Kila muumini ni askari wa vita. Umenielewa? Kila anayemwamini Kristo ni askari wa nani? Wa vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Askari asiyetambua nyakati za mashambulizi anaweza kushindwa bila kujua. Unanielewa? Askari asiyetambua nyakati za vita anaweza kushindwa bila, anaweza kuanguka bila. Ndio maana ya kujifunza hili somo kwamba askari huwa anatambua ya kwamba nyakati hizi ni nyakati za kukoki bunduki, na ndio maana sio kila tukio askari huja na nini? Na bunduki. Kuna matukio mengine askari anatembea nguo za uraiani, kuna matukio mengine anavaa sare, kuna matukio mengine askari anabeba bunduki, yani yuko serious. Kuna matukio mengine askari anavaa kitu cha kuzuia mabomu ya machozi, anavaa maski, anavaa miwani. Bwana Majira na nyakati ya kwamba hii ni wakati wa hatari, huu ni wakati wa amani. Halo. Jambo lingine, hata kama ni wakati wa amani, lakini bado askari hukaa chonjo. Hivi naongea na wewe mwana wa Mungu. Hata kama ni wakati wa amani, lakini bado askari wa Mungu hukaa chonjo. Na ndio maana huwa ni rahisi kwa askari kuzijua nyakati za nini, za hatari, kwa sababu yuko chonjo. Inamaanisha kwamba hata kama uko salama, bado mwana wa Mungu anatakiwa kukaa chonjo. Naongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama uko salama, hata kama unaona kuna amani, lakini kaa chonjo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni nyakati zozote shetani anafanya mahesabu kwa ajili ya maisha yako. Naongea na wewe. Naongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio maana tunasema askari asiye tambua majira ya kushambuliwa, huyo askari atashindwa bila kujua. Kaseti jeneta vizuri. Kaseti jeneta vizuri. Wai. Rudisha ile choki vizuri. Ikazeni vizuri. Usiwashinde.
Finisha vyombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Finisha vyombo vinaweza kuungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya kusema haya, sasa tunaingia kuzitambua dalili. Bwana Yesu asifiwe. Kuzitambua dalili, sema kuzitambua dalili. Namba moja unayoandika, kukauka. Oh, umeme umekuja. Kukauka na kuishiwa kiu ya maombi. Namba moja, kukauka na kuishiwa kiu ya Bwana Yesu asifiwe sana. Kiu ya kuomba inakauka. Kiu ya kuomba inaisha, sio kanisani tu, hata nyumbani kwako. Kiu ya kuomba inaisha, kiu ya kuomba inakauka. Kwa nini inakauka, mwana wa Mungu? Shetani anajua ya kwamba maombi ndio mlango wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ndio mlango wako wa mafanikio, ndio mlango wako wa baraka, ndio mlango wako wa ushindi. Anajua ya kwamba huyu cha kwanza kabisa ni mswichi, ninyamazishe kinywa chake ili asiwe na msaada kutoka kwa Mungu wake. Hivi naongea na mwana wa Mungu, maombi yanampa mtu msaada kutoka kwa Mungu wake. Yaani unapofungua kinywa hata kwa mawazo tu, ukisema Mungu nisaidie, maanake unataka msaada kutoka kwa Mungu. Kunyamaza kimya maanake ni kufumba kinywa na kukosa msaada. Kwa shetani cha kwanza ukimbilia kukausha kiu ya kuomba. Ukikuta kwamba kiu ya kuomba kanisani ni ngumu, kiu ya kuomba nyumbani haipo, ujue kwamba sio wewe, ila umeshambuliwa na shetani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ujue ya kwamba upo kwenye mashambulizi. Nimesema msaada wetu ni maombi. Halo? Njia